Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Akataja vitu viwili Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mojawapo na la kwanza ni almal. Na sharia alislamia, sharia ya Kiislamu ilikuja kuhifadhi mambo matano, likiwemo moja ni hifdhul mal, kuyahifadhi mali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kuona mali yanachezewa na mali yanapotezwa. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa yakrahu lakum thalath, Mwenyezi Mungu anachukia mambo matatu kwenu, qila wa qal wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal. Mwenyezi Mungu hapendi qila na qal, fulani amesema, yasemekana, wa kathrata as-su'al, na wingi wa maswali, wa ida'at al-mal, na kupoteza mali. Allah anachukia kupoteza mali. Yeye al-Haq subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuneemesha mali kama haya, lakini vile vile mali hayo ambayo kwamba ametuneemesha ni mali yake yeye, si mali yetu sisi. Wa atuhum min mali llah alladhi atakum, wapeni katika mali ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba amewapa. Na tukishajua kuwa mali ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ina maana ni wadia, ni deposit iko kwetu katika mikono yetu. Kwa hivyo tunatakikana tuyatumie na tuyachume kwa namna anavyotaka mwenyewe, si kwa namna tunavyotaka sisi. Tukishajua hilo kuwa mali ni ya Mwenyezi Mungu, tujue tutakwenda kuulizwa na mwenyewe siku tutakayosimama mbele yake,